Mamangu alikuwa ananiambia sina nguvu ya kukupeleka shule, nikipata pesa utaenda shule na usijali. Tulikaa, lakini venye mamangu alipata huyo msichana, mtoto msichana, maisha ilianza kubadilika. Huyo babangu akaanza kukunywa pombe. Hakuwa anakunywa pombe, alikuwa anaenda mjei, kazi ya mjei. Anakunywa pombe, anakuja, anatolea nguo mbele yangu, chakula ikiwa jikoni, anaweza hata kojolea chakula na niko hapo, huyo mtoto mdogo ako hapo. Saa mimi hata akikuja akiwa mlevi nilikuwa namuogopa kwa venye alikuwa anachapa mamangu. Nilikuwa namuogopa sana, nikimwona natoroka. Mamangu ananiambia hakuna kenye anaweza kufanya. Venye tulikaa nikaona babangu tena ameanza kubadilika. Nikiingia ndani na huko ndani labda amenitisha maji, ako huko bedroom, ananisukuma kwa kitanda. Namuuliza ni nini? Ananiambia ati unaweza taka, ananiuliza unaweza taka kusoma? Namwambia si ndio, naweza taka kusoma. Kwa hivyo nataka unisaidie na mimi nikusaidie. Namuuliza baba, unataka nikusaidie aje? Ananiambia ati nitakwambia tu lakini si leo. Mimi nilikaa nikakaa, sikuwa naambia mamangu. Kwanza nilinyamazia. Nikaona hiyo tabia inaendelea. Ndio niliambia mamangu, nikamwambia mam, dadi ananiambiaga ati kama nataka kusoma huwa ananiuliza hivyo. Ati lakini siku moja ataniambia ni nini anataka kuniambia, labda we amewahi kuambia. Mama akaniambia ati labda anataka kukuambia anataka kukupeleka shule mzuri. Wachana na hiyo maneno nitamuuliza. Mamangu sasa sijui kama alikuwa anamuuliza. Lakini siku moja nikiwa hapo nje nikifikiria ni nini hiyo dada anataka kuniambia. Nikiwa hapo nje mam na dada wakiwa kwa nyumba. Dada hakuwa mlevi hiyo siku. Nikasikia mama amemuuliza, utanipelekea mtoto shule siku gani? Lakini wako wanadhani mimi nasikia. Naye dada akamwambia, mimi siwezi shomeza huyu mtoto juu si mtoto wangu na sio damu yangu na siwezi mpeleka shule. Nikasikia wameanza kugombana, lakini si kujifanya nimesikia. Nilinyamaza tu, nilinyamazia tu. Sikuuliza mam na sikuuliza dad, nilinyamazia tu juu sikutaka maneno. Bado hiyo tabia ikaendelea. Dada anakuja na time mama hayuko, anaingia, anakuja ananiitisha, anaweza niambia niwekee chai. Nikimwekea nikienda, tukienda na huko ndani hata akunywi ile chai. Ananiuliza unaweza taka ni kusoma? Namwambia si ndio, hata natamani sana. Lakini hiyo siku nilimuuliza nataka uniambie ni nini unataka kuniambia, nijue ndio unipeleke shule. Akaniambia sitakwambia leo kana, lakini kuna siku nitakwambia. Wewe kuwa tu mpole. Nikataka nimwambie nilikusikia ukisema huwezi nipeleka, mimi si damu yako. Nikarudi nikasema hapana, wacha kwanza ninyamaze mpaka niende shule. Mimi nilikaa, sikuuliza mam tena. Nikaenda kwa rafiki ya mamangu, juu hiyo kitu ilikuwa inanisumbua sana. Nikaenda nikauliza huyo rafiki ya mamangu. Nikamwambia, nilikuwa namuita hata yeye mam. Nikamwambia mam, kuna kitu nataka nikuulize. Akaniuliza nini hiyo unataka kuniuliza? Nikamwambia dada anakuja kwa nyumba, ananiambia ati kuna kitu anataka nimwambie na ninashindwa ni nini hiyo. Akaniambia akikuita na huko ndani usiwahi enda. Lakini hapo kabla aniambia aliniuliza umeambia mamako? Nikamwambia nimemwambia, lakini akaniambia labda ni shule mzuri. Akaniambia hakukwambia usiende na huko ndani. Kamwambia, akaniambia usijaribu, akikuita na huko ndani we usiende. Lakini yule mama aliniambia anaweza kuua ama akufanyie kitendo mbaya, usiende na huko ndani. Sasa venye na usiambie mama yako nimekuambia hivyo, we unyamazie na ujue hivyo. Kwa hivyo mimi nilirudi nikaenda, sikuambia mam kama nimeambia ule mama, nilikuja nikanyamaza. Tukakaa, mamangu akapata mimba ingine ya kijana. Tulikaa na akajifungua, bado wakiwa wanapigana kwa nyumba, hatuna amani. Saa zingine tunalala hata nje, saa zingine mamangu anachapwa mpaka anaona sasa mamangu atauliwa.
Na hiyo nyumba ilikuwa kando, hakukuwa na watu kwa plot, nyumba peke yake. Sasa hata ukipiga nduru hakuna mwenye anakuja, na hata watu wakikuja hawezi ingia juu geti imefungwa. Sasa nilikuwa najiuliza kwa nini baba anachapa mamu hivi? Lakini nilikuwa mimi namuuliza mamu, kwa nini dadi anakuchapaga hivi? Ananiambia maisha inakuwa hivyo, na ujue hii ni pombe, na usimchukie babako, siku moja atabadilika. Ndio tulikaa mamangu mpaka akajifungua ule mtoto. Kujifungua huyo mtoto kijana, tulikaa, maisha ikakuwa ngumu kabisa. Mamangu anachapwa, babangu akabadilika, akaanza kujidunga mashindano zingine alikuwa anajidunga. Sasa hiyo siku mimi nilikuwa nasikia ati ni dawa za kulevya, anajidunga, tuwezi kaa na amani. Anachapa mamangu, saa zingine anamtoa nguo nikiwa hapo, anamfanyia vitendo nikiwa hapo, mambo mbaya nikiwa hapo, naona na macho mpaka mimi mwenyewe nashindwa, ama mimi juu si damu yake, mimi ndio naletaga hii shida yote. Nafikiria ama nitoroke nyumbani niende. Kitu ingine inaniambia nitaenda wapi na mimi ni mdogo, wacha kwanza nione kama atabadilika venye mam tu ananiambia. Nikiuliza mam, kwa nini dadi anakufanyia hivi mbele yangu? Ananiambia usijali, hii ni pombe, lakini atabadilika, we usijali.